إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إنه قد فاز المتقون. Enyi watu waja wa Allah, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtii yeye Allah subhanahu, kwani kwa hakika kufuzu kuliokuwa kukubwa duniani na akhera kumefungamanishwa katika jambo zima la taqwa. Tafakkaru fi dunyakum wa sur'ati zawaliha, fikirieni katika dunia yenu na haraka ya kuondoka kwa dunia hii. Tafakkaru fi dunyakum, fikirieni sana katika jambo la dunia yenu, wa sur'ati zawaliha, na fikirieni sana spidi inaondoka nayo dunia. Fa kullu yawmin yanqadhi, kila siku moja inapomalizika, yudini linsana min ajalihi wa yuqarribuhu min akhiratihi, kila siku moja inapomalizika, tambua ya kwamba siku hiyo inamkaribisha mwanadamu na mauti yake na kumweka karibu na akhira yake. Wa khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye tala umruhu, umri wake umerefuka, umri wake umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa mema. Wa sharrukum, na muovu wenu na mbaya wenu nyinyi, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yake yakawa mabaya. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, katika ulimwengu tunaondoka, tunaondoka kwa makundi, tunaondoka mmoja mmoja, bali tumekuwa kila muda ni wenye kusikupokea masikio yetu habari za vifo, lakini kila wakati ni wenye kuhudhuria katika mazishi ya wapenzi wetu, wale ambao wanauma katika mioyo yetu. Kuondoka kwao hawa katika dunia hii iwe ni bure tu. Tambueni ya kwamba muda ambao mnaishi katika ulimwengu huu ni wakati wa kutenda matendo yaliyokuwa mema kabla yako wewe hujabebwa katika lile ambalo amebebwa ndugu yako. Ametaja riwaya ya Imamu Muslim rahmatullahi alayhi, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Qala Allahu ta'ala, amesema Allah jalla fi ula, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Allah anasema enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hayo mwayatendayo hayo ni matendo yenu nyinyi wenyewe, uhsiha lakum, mimi nayadhibiti, mimi nayahifadhi, mimi nayahifadhi. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitakuja kukulipeni nyinyi siku ya Kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, yeyote ambaye kwenye kitabu chake atakuta yaliyokuwa ya kheri, falyahmadillah subhana, basi namhimidi Allah jalla fi'ula, umri wake ameutumia vizuri. Waman wajada ghaira dhalik, yeyote ambaye atakuta kinyume chake, atakuta uovu, atakuta shari, fala yalumanna illa nafsa, asije akamlaumu mtu, ailaumu nafsi yake, ailaumu nafsi yake. Ewe ndugu yangu Muislamu, umri wako ni hazina yako. Jilazimishe kutenda matendo yaliyokuwa mema, yale yaliyokuwa ya faradhi, lakini usikae nyuma katika matendo yaliyokuwa ya sunna. Uhuishe usiku wako katika matendo yaliyokuwa mema, lakini kadhalika katika wakati wa mchana matendo mema yawe karibu na wewe, kwa sababu haya matendo mnayoyatenda, innama hiya a'malukum, haya ni matendo yenu yatendayo nyinyi. Allah anasema innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hayo ni matendo yenu mimi ninayahifadhi na yakudhibiti. Thumma uwaffikum iyaha, mimi nitakuja kukulipeni. Faman wajada khairan, yeyote ambaye atakuta kheri katika sahifa yake basi namhimidi Allah. Yeyote ambaye atakuta kinyume na kheri asije akamlaumu isipokuwa kuilaumu nafsi yake. Hazina ya wakati, ndugu yangu Muislamu, ni hazina ambayo haina mithili, hakuna hazina ambayo unaweza ukailinganisha na hazina ya wakati. Wakati wako ambao unautumia mchana au unaitumia jioni au unautumia usiku, kwamba hii ni hazina utakuja kuitamani kama watakavyoitamani watu watakaoingia katika moto wa Allah jalla fi ula, wal iyadhu billah, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum yastarikhuna fiha, hali ya kuwa watu waovu ni wenye kupiga makelele ndani ya moto, rabbana, huku wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Allah, tutoe katika moto, akhrijna, tutoe katika moto, na'mal saliha, tukatende matendo yaliyokuwa mema, ghaira alladhi kunna na'mal, matendo ambayo tulikuwa hatujayafanya huko awali, huko mwanzo hatujayafanya. Liangalie jibu la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawajibu, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akum an-nadhir fama lidh-dhalimin min nasir. Awalam nu'ammirkum, hivi hatujakupeni umri nyinyi? Hivi hamjaishi miaka 40 nyinyi? Hivi hamkuishi miaka 30 nyinyi? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao utakaomuwezesha yule mwenye kukumbuka akaweza kukumbuka. Si hivyo tu, wajaakumun nadhir, umri mmepewa na muonyaji mkaletewa. Fama lidhalimina min nasir, hawana madhalimu yule ambaye ataweza kuwanusuru. Ametaja tafsiri yake al-Imam Abu al-Fida Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, pale Allah aliposema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Al-Imam Ibn Kathir anasema aw ma ishtum fi dunya a'mara, kwani hamkuishi katika dunia hii nyinyi muda uliokuwa mrefu? Lau kuntum mimman tantafi'una bilhaqqi lantafa'tum fi muddati umrikum, lau kama nyinyi mungalikuwa ni watu wa kunufaika na haki katika umri wenu, basi mngalinufaika nyinyi. Aw ma ishtum a'mara, kwani hamkuishi umri nyinyi? Hamkuishi miaka 40, hamkuishi miaka 50, hamkuishi miaka 20. Awalam nu'ammirkum aw ma ishtum a'mara, hamkuishi umri nyinyi. Lau kuntum Mimman tantafi'una bilhaqqi lantafa'tum fi muddati umrikum, lau kama nyinyi ni mngalikuwa ni watu wa kunufaika na umri wenu, basi mngalinufaika katika umri ambao mumeishi nyinyi. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, fattaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alu ayyamakum, na yajalie masiku yenu mnayoishi haya, michana yenu na misiku yake, dhurufu lima auda'tum fiha, jaalieni kwamba hizi ni bahasha. Mchana wako ufanye ni bahasha, usiku wako ufanye ni mfuko, lima audatum fiha, wa kujaza yale ambayo mmetakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mujaze nyinyi. Ametaja al-Imamu al-Bukhari, kadhalika al-Imamu Muslim katika sahihi zao hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, a'dhara Allahu ala mri'in, ameondosha udhuru Allah kwa mtu ambaye akhara umrahu, amemcheleweshea umri wake hapa duniani, hata balagha 60 sana, mpaka akafika umri wa miaka 60. Unafika miaka 60 lakini bado ni mshirikina. Umri wako umeutumia nini? Una miaka 50 lakini bado ni tariku sala. Umri wako umeutumia nini? Tumia hazina ya umri wako kisawasawa. Hizi anasa za kidunia unafika wakati uziweke pembeni. Amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kama fi Fawaid, maneno yamekuja katika Fawaid ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema aghba nasi, mtu aliyekuwa ni mpumbavu, man dhalla tariqa, ni yule ambaye anapotea njia, waqad qaruba almanzil, hali ya kuwa amekaribia kufika nyumbani. Kwamba umekaribia kufika nyumbani, unapotea nyumbani. Umri uliokuwa nao, kitu gani kinakuita katika zinaa? Umri uliokuwa nao, kitu gani kinakulingania katika ushirikina? Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anaowakebehi, anaowafanyia taubih watu wa motoni. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Watu hawa katika kauli nyingine, katika aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu hawa watasema, rabbana, ewe Mola wetu, akhirna ila ajalin qaribin, tucheleweshe kidogo, tucheleweshe kidogo, muda mdogo tu, tukafanye nini? Nujibe da'wataka, tukaitike dawa yako, wanattabi'u rusul, na tukamfuate mtume wako, tukamfuate mtume wako. Akhirna ila ajalin qaribin nujibu da'wataka wanattabi'u rusul. Allah atawajibu, awalam takunu aqsamtum ma lakum min zawal, kwani hamkuwapa nyinyi kwamba hamkuwa ni wenye kuondoka nyinyi duniani? Awalam takunu aqsamtum ma lakum min zawal wasakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum. Ajabu sasa, muliishi katika miji, muliishi katika miji ya wale ambao walizidhulumu nafsi zao. Wasakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, lakini tukabainisha namna gani tuliwafanya. Wasoma sisi tuliwafanya nini watu wa Ad, walifanywa nini watu wa Thamud, walifanywa nini watu wa Musa alayhi salam. Iwe ni bora tu. Watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal, tukawapigia kwenu nyinyi mfano uliokuwa mzito. Mfano huu unaingia kwenye akili. Fattaqullaha, fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Hazina ya wakati wako itumie katika yale mambo ambayo yatakupa manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kimbia yale yote ambayo yanamuasi Allah jalla fi ula. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah النبي الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الإمام الحسن البصري رحمة الله تعالى عليه، أمسيما الإمام الحسن البصري التابعي الجليل أنسيما إنما أنت أيام مجموعة، wewe mwanadamu Anta ayyamun majmu'a, wewe ni mkusanyiko wa masiku. Innama anta ayyamun majmu'a, wewe ni mkusanyiko wa miezi, wewe ni mkusanyiko wa miaka. Innama anta ayyamun majmu'a, kullama madha yawmun, kila pale ambapo inapoondoka siku moja, dhahaba ba'dhuka, basi sehemu katika mwili wako imeondoka tayari. Pale jua linapozama pale, tambua kwamba na sehemu katika mwili wangu umetangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hazina ya umri wako itumie kisawasawa. Kuna siku utakuja kutamani muda uliokuwa mdogo, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah jalla fi'ala kumwambia mtume wake wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapupa ya kuteremka adhabu kwa watu waliokuwa waovu. Allah anamwambia mtume wake, fala ta'jal alaihim inma na'uddu lahum 'adda. Muhammad, usiwafanyie haraka hawa. Muhammad, usiwafanyie pupa. Innama na'uddu lahum 'adda, sisi tuwahesabia, tuhesabu hawa, sisi tuwahesabia. Qala al-Imam as-Suddi rahimahullah, amesema al-Imam as-Suddi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema la ta'jal ya Muhammad ala haula, ewe Muhammad usiwafanyie haraka hawa, fi wuqu'i al-adhabi bihim, kuteremka adhabu kwa wao. Asinin, tunachowahesabia wao ni miaka, washuhur, tunachowahesabia wao ni kukatika kwa miezi, wal ayyam, tunachowahesabia wao ni masiku, wasaat, tunachowahesabia wao ni masaa pamoja na sekunde. Hili umelizingatia katika kiasi gani? Maneno hayo umeyazingatia kwa kiasi gani? Na ndiyo maana al-Imam Al-Hasan al-Basri kwa kuizingatia aya hii ya kana yakulu fi mau'izati, alikuwa akisema al-Imam Al-Hasan al-Basri katika mawaidha yake alikuwa anasema al-mubadara al-mubadara al-mubadarata al-mubadara, fanyeni haraka kuyafanya matendo yaliyokuwa mema, kimbilieni kufanya matendo yaliyokuwa mema. Innama hiya anfasun, kinachowadanganya ni pumzi tu. Innama hiya anfasun lau qad hubisat, lau kama pumzi zenu zitazuiwa leo, inqata'at ankum a'malukum allati tuqarribuna biha ila Allah, wallahi amali zenu zitakatika ambazo mlikuwa mkijikurubisha kwa Allah kwa amali hizo. Innama hiya anfasun, hizo ni pumzi tu. Yule ambaye unamuona anajitapa mbele za watu kwamba yeye ni simba, kwamba yeye ni mwanamume, hakuna chengine, hizo ni pumzi tu. Lau kad hubisat, lau kama Allah ataamrisha pumzi hizo ziziwiwe ndani ya sekunde moja, inqata'at ankum a'malukum allati tuqarribuna biha ila Allah, itakatika matendo mema ambayo mwajikurubisha kwa Allah jalla fi ula. Thumma qaraa, kisha alikuwa anasoma al-Imam al-Hasan al-Basri, innama na'uddu lahum adda, sisi tuwahesabia kwa hesabu, tuwahesabia miaka. Kwa kulizingatia hili, ndugu yangu mtukufu, ndugu yangu uliyokuwa mbora, una nafasi gani basi wewe ya kusherehekea kufikia umri fulani, kwamba baba uliyekuwa mkubwa, baba uliyekuwa una watoto ndani ya nyumba, washerehekea kwa gharama zilizokuwa nyingi, eti kwa kutimiza miaka 40, eti kwa kutimiza miaka 35. Kuna nafasi ya baba huyu kupimwa afya yake ya akili, kwamba huyu ni mzima kweli kweli, huyu ni mzima kweli kweli. Kitu gani umechukua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Una matendo gani ambayo umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu, jidiriki mapema wakati pumzi zinatoka, wakati bado nafasi unayo, jidiriki. Au wasubiri wakati ambao wamekubeba ndugu zako waliokubeba, ukawekwa katika kaburi lako, ukamsubiri yule ambaye Atumia dini yake kupata tonge yake, akaja akakwambia sasa wakujia malaika wawili. Malaika hawa ni viumbe katika viumbe wa Allah, wasikutishe, wasikufadhaishe, wasikutie hofu watakapokuuliza man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, akakufunza majibu wakati ule. Wasubiri wakati huu. Kwa nini usijibiriki leo sasa kujifunza masuala matatu ambayo utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. As-salafu salih, wema waliotangulia walikuwa wanachunga neema ya wakati, neema ya maisha yao walikuwa wakichunga. Anasema qila li Muhammad ibn Wasi', aliulizwa Muhammad ibn Wasi', aliulizwa kaifa asbahta, umepambaukiwa na asubuhi namna gani? Asubuhi yako leo ikoje? Akasema Muhammad bin Wasi', fama dhannuka birajulin yartahilu kulla yawmin marhala ila al-akhirah, dhana yako ni ipi wewe kwa mtu ambaye yartahilu kulla yawmin, anakata kila siku moja kituo cha kuelekea akhera. Kila jua linapozama, tambua kwamba umekaribia katika kituo cha kuelekea kwa Allah jalla fi'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Leo kaondoka fulani, kateremka kwenye kituo chake. Jua leo limechomoza, fulani kateremka kwenye kituo chake. Wafahamu kwamba dhana yako ni nini? Fama dhannuka birajulin yartahilu kulla yawmin marhala ila al-akhirah, kila siku moja jua linapozama kituo kimoja umekikata, unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jidiriki ndugu yangu, tengeneza akida yako, tengeneza ibada zako, tengeneza akhlaqi zako, tengeneza miamala yako. Akida gani uliyokuwa nayo mpaka leo? Je, una akida ya ahli sunna wal jamaa? Je, ibada yako yapo katika mafundisho sahihi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam? Je, muamala wako ni muamala ambao ni mahmuda au madhmuma, au ni muamala uliokuwa mbovu? Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Falmauta, wale wafu wale waliokufa, yatahassaruna, wao ni wenye kujutia, wao ni wenye kujutia ala fawati alhasanati albaqiya, juu ya kupitwa na matendo mema walioyaacha. Wao ni wenye kujuta, kuna faradhi waliziacha, kuna sunna waliziacha. Hawa al-amwat wal ahya yatahassaruna ala fawati atma'i dunya alfania, lakini walioko hai la ajabu sasa, wao ni wenye kujutia zile tamaa za kidunia zenye kumalizika. Hii ndio tofauti ya waliokufa na walioko hai. Wale waliokufa wale yatahassarun, wao ni wenye kujuta ala fawati alhasanati albaqiya, wao ni wenye kujuta na kupitwa na matendo mema yenye kubakia, kwamba hawakusali, hawakutoa zaka, hawakutenda matendo yaliyokuwa mema. Lakini la ajabu walioko hai wao yatahassaruna ala fawati atma'i dunya alfania, wao ni wenye kujutia kupitwa na tamaa za kidunia ambazo zinamalizika. Ikiwa unalijua hili, kwa nini basi uthamini dakika tano zako baada ya kuadhini yule muadhin ukasema sasa nafunga biashara yangu, naitika wito wa sala? Kwa nini usifanye hivyo basi? Kwa nini usifanye hivyo ukalizingatia hili? Kama unalijua hili, kwa nini uje msikitini siku ya Ijumaa baada ya khatib kupanda katika membari hii? Hizo unajua fadhila ngapi umezikosa wewe? Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Na jaalieni ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anna al-ayyama wal-layali dhurufun lima awda'tum fiha, kwamba hii michana inapokatika na hii ni siku inapokatika, hizi ni bahasha, hii ni mikoba, hii ni sehemu ya kufungia ya yale ambayo mmeahidiwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم ارنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا وبارك الله.